Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, bado tuko hapa Mwanza na niko na nyota wa Pamba Jiji Habibu Kyombo, atakwenda kuzungumza naye atuambie tu kwa namna ambavyo amejiandaa kumkabili Young Africans hapo siku ya Ijumaa, siku husika ya mchezo huu. Lakini bila kusahau PMBet anakuambia endelea kubashiri, endelea kusuka mikeka yako hapo kupitia promotion ya Super Royal Sport ambayo inapatikana PMBet. Weka pesa yako ili uweze kujiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuondoka mshindi wa gari aina ya Toyota IST. Mimi naitwa Bertha Mswaga, nitakuwa na Petro Mzigo.
Poa poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Mwanza tunasalimianaje?
Ah, Kisukuma sijui.
Kisi umekaa?
Nimekaa ila sijui.
Umekaa. Na ile kauli mbiu yenu ile?
Ipi?
Ile ya Kisukuma ile.
Mimi sijui Kisukuma kweli.
Wewe unaendaenda tu.
Mimi naendaenda tu.
Sawa, Habibu, nimeona mmefanya mazoezi yenu hapa. Niambie kwanza kwa namna ambavyo mmejiandaa kiujumla.
Ah, timu iko vizuri, morali iko juu, mchezo mkubwa, kila mchezaji ana morali kubwa. Ah, mwalimu ameandaa timu vizuri na tumeona utakuwa mchezo mzuri kwetu. Ah, na kwao pia.
Michezo yenu mitano ya ligi ya mwisho mmeshinda mechi tatu, mmetoa sare mechi moja, lakini pia mmepoteza mchezo mmoja. Takwimu hizo zinawapa pressure yote katika mchezo huo?
Hapana, kwa takwimu hizo nadhani sio mbaya, nadhani tunaenda vizuri na natumaini katika mchezo unaokuja tutaweza kupambana kuweza kupata matokeo katika mchezo wetu huo.
Hii sio mara yako ya kwanza kukutana na Young Africans. Pindi ambapo mnakutana na timu kubwa kama Young Africans, lakini pia timu ambayo imeshashiriki michuano ya kimataifa. Kisaikolojia huwa nini ambacho kinakuja kichwani?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Yanga ana wachezaji wazuri na ni timu kubwa, tutaenda kuwaheshimu, lakini mpira ni dakika 90, tutaenda kujaribu kupata matokeo na naamini tutapata matokeo katika mchezo wetu.
Na mwalimu anazungumza nini sasa kuelekea katika huo mchezo? Kwa sababu ukiangalia Young Africans pia ni timu ngumu, ni timu kubwa na wachezaji wenye profile kubwa.
Nadhani hata mwalimu mwenyewe sio mgeni na michezo hii, ni mwalimu mkubwa, anajua nini anachokifanya, ameandaa timu vizuri na natumaini mchezo utakuwa mzuri sana, washabiki waje kwa wingi.
Mchezo wa mwisho mmetoa draw na Singida Black Stars, sio?
Ndio.
Mchezo huu nini hasa tutegemee kukiona katika huo mchezo, ushindani wa namna gani?
Ushindani utakuwa mkubwa, tuna wachezaji wazuri wazoefu, Yanga pia na wachezaji wazuri wazoefu, mchezo utakuwa mzuri, mashabiki waje tu, waje, tutaangusha, tutapata matokeo mazuri.
Kuna namna pengine una wachezaji pengine unawahofia kwenye timu kwa wapinzani wako?
Wachezaji nisema wachezaji wote ni wazuri na ndio maana wako pale walipokuwepo. Kwa hiyo sisi tutaheshimu kwa upande wetu na wao pia inabidi watuheshimu kwa upande wao.
Alama tatu wamejipanga kuhakikisha kwamba wanarudi nazo Dar es Salaam. Vipi kwa upande wa hapa Pamba Jiji?
Sisi pia tunataka alama tatu, tukikosa tunataka alama moja.
Ukitazama sasa hivi kwenye hii ligi kuu bwana, kila mchezaji anakuwa na mchezaji wake role model. Kwako Habibu Kyombo, niambie yupi ambaye unamtazamia kama kioo hapa hapa kwenye ligi yetu?
Tanzania wapo wengi.
Ndio maana nimekwambia unitajie.
Sasa nitamaliza wote kweli?
Taja idadi ambayo unahisi ni haraka haraka kuitaja kwako.
Wachezaji ambao nawapenda Pacome, Popita, Aziz Ki, Faisali, Aya Zaidi. Na wapo wengi sana.
Wapo wengi sana. Na unatamani pengine siku moja ukacheza nao kwenye timu moja?
Wapo wengi. Ya, natamani kwa sababu ni wachezaji wazuri.
Kuna siku ushawahi kuwaza labda pengine kurudi kuitumikia Simba?
Na siwezi kuongelea hiyo. Siwezi kuongelea.
Siku leo ikatokea tu labda imetokea tu ofa.
Sasa
Unajua ya Mungu mengi.
ya, ikitokea inawezekana kwa sababu mimi si mfanyakazi, sichagui, yeah. Kama maslahi yatakuwa mazuri, yeah, naweza kurudi.
Utakuwa uko tayari kurudi Simba.
Mimi mfanyakazi.
Na kipi ambacho pengine huwa unakimisi sana?
Marafiki zangu walikuwa kule. Yeah.
Nani? Marafiki wengi, timu ina wachezaji wengi ujue.
Wapo wengi bwana, siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini tuliishi kwa upendo, so walinipokea vizuri. Kwa ujumla timu yote ilinipokea vizuri, so kuna baadhi ya vitu ya unakuwa unakumbuka.
Moments zipi pengine ukikaa huwa zinakujia, unacheka tu mwenyewe?
Yeah. Matani. Watu wengi wanapenda matani, wakarimu. Kwa hiyo kuna vitu ukikaa unakumbuka.
Hivi pale kwa upande wa Simba, tuzungumzie upande wa Simba. Yupi ambaye pengine unatamani tu siku moja itokee mkutane kwenye timu moja, mkicheza timu moja? Kwa pale Simba, kwa Simba ya sasa hivi.
Sijawahi kufikiria hilo kwa sababu wachezaji wengi ni wazuri, wengi wana quality. Kwa hiyo sijawahi kufikiria sana kwenye upande wewe, labda uniambie rafiki yangu gani.
Wewe umecheza nao ndio uniambie rafiki yupi ambaye pengine unatamani kucheza naye siku moja kwenye timu moja?
Kapombe, Shabalala, Kibu, wote washikaji zangu.
Kwenye timu yenu kuna Deus Kaseke, naye pia ulishawahi kutana naye bila shaka.
Ndio.
Nje ya Pamba Jiji.
Ndio.
Combination ikoje ndani ya club?
Au mzee ana matatizo. Yuko poa.
Mbona mzee? Wakati damu inachemka.
Eh. Mzee wetu huyo.
Mzee upi bwana?
Mzee wetu.
17 kabisa huyo.
Hana kitu, achana.
Shukrani.
Poa poa.